Karibu tena katika awamu ya pili na ya mwisho ya siasa za kanda. Leo tunajadili suala la mazingira, na katika studio tunaye Bi Joyce Msuya ambaye ni naibu mkurugenzi wa shirika la Umoja Mataifa kuhusu mazingira UNEP, na tumejadili masuala kadha, na mwisho mwisho tulijadili kuhusiana na vile shirika la UNEP linavyofanya kazi na shirika la UN Habitat. Sasa ndio tunaendeleza mada hiyo wakati huu. Ningetaka kujua Bi Joyce, manake UN Habitat ama ile shirika kuhusu masuala ya mipango ya miji na kadhalika, mnafanyaje nalo kazi kwa sababu wakati mwingine kuna mitaa kama ya mabanda, kwa mfano kama Kibra, Afrika Kusini kuna Soweto na kadhalika, na namna wanavyoishi watu hao, suala la mazingira ni nyeti sana. Mnashirikianaje na UN Habitat kuhusiana na hao watu ambao wanaishi katika mazingira haya?
Asante Paul. Labda nikupe mifano miwili ya kazi ambazo tumefanya na UN Habitat. Moja ni kutoka hapa Kenya, ambayo wakati wa ili janga la corona wao walienda na kuangalia kwa mfano kutoa sabuni na kutoa maji.
Naam.
Kwa hiyo tulikaa pamoja kama wana wa Umoja wa Mataifa na tukasema okay, nyie UN Habitat mnaenda kufanya nini Kibera na sehemu kama hizo, na sisi UNEP tuende kufanya nini? Sisi kazi yetu ilikuwa ni kupeleka visafishaji mkono na pia kuongezea sabuni na vibarakoa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kwenye hii janga tukajiunga mkono tukaenda. Kwenye miji mingine kwa mfano ni mambo ya plastiki, na wao wanafanya kwenye kupanga na wanajumuiya, kwa mfano sehemu ambazo watu wanaishi wengi sana. Sisi tumeenda na kujaribu kuelimisha athari za kutumia plastiki kwenye jumuiya kama hizo. Kwa hiyo kuna wafanyakazi wa UNEP ambao wameenda na wafanyakazi wa UN Habitat kuelimisha wanajamii.
Naam.
Lakini sio tu kuelimisha, kufanya kazi pia na viongozi wa hizo jamii, kwa mfano wakuu wa nyumba, kuonyesha jinsi gani plastiki inaweza ikatoa ajira kwa vijana ambao hawana kazi. Kwa hiyo kwa mfano kwenye miji mingine tunaona vijana ambao ni maskini sana wameanza kuokota plastiki kupeleka kwenye ofisi za miji, alafu wanapewa vijisenti kidogo kuvisaidia.
Naam.
Kwa hiyo tunajaribu kuona jinsi gani tunaweza tukachukua plastiki isaidie kutengeneza ajira ili maisha ya wananchi yaweze kubadilika.
Naam. Na tukiwa katika, maanake kuna uchafuzi wa namna tofauti tofauti. Sasa kuna ule uchafuzi ambao vile vile unajitokeza katika mito, maziwa na hata bahari. Na athari nafikiri ni kubwa sana, manake ikiwa mtu atamwaga kemikali pengine baharini, kuna kuwa na athari kubwa hasi. Mnafanyaje kuhusiana na swala hilo?
Kwa kweli changamoto bado ipo. Kwa duniani kitu kimoja ambacho tunafanya kwanza ni kupitisha kikapu, wafadhili waweke pesa ili tuweze kusaidia nchi. La pili ni kufanya kazi na jumuiya ambazo zinategemea maisha yao na uchumi na chakula, kwa mfano wavuvi, kuwaelimisha kuhusu athari za plastiki, lakini sio tu kuwaelimisha kwa kuwaonyesha makaratasi, kufungua kwa mfano samaki na kuonyesha jinsi ambavyo plastiki zimeishia kwenye samaki na jinsi ambavyo zinaweza kuathiri afya. La tatu ni kufanya kazi na serikali, kwa sababu kwa mfano nchi ambazo bado hazijazuia utumiaji wa plastiki, jinsi gani kuonyesha nchi ambazo zimeweka sheria za plastiki zimeweza kunufaika, hasa kwa kuonyesha jinsi gani kipesa imesaidia hizo nchi. Kwa hiyo kuweka mikakati, policies katika nchi ili plastiki zisitumiwe. Alafu la nne ni kujifunza. Kwa mfano kusema nchi hii moja labda ijifunze kutoka nchi nyingine ambayo imefanya vizuri, na kuona jinsi gani hizo mikakati inaweza kuletwa kwenye nchi.
Naam.
Kwa hiyo lakini changamoto ni kubwa kwa sababu bahari ni kubwa, na kama unavyojua plastiki haihitaji visa au passport kutoka sehemu moja kuja nyingine. Kwa hiyo bado ni changamoto, lakini tunapambana nayo.
Katika hiyo changamoto hiyo hiyo ambayo unasema, kwa sababu Kwa mfano kama ni pendekezo kwamba nchi zisitumie plastiki, lakini unapata kwamba kuna kuwa na nchi zote hazikubali safari moja. Sasa mnafanyaje kwamba wengine wanakubali safari moja na wengine wanakubali baada ya muda? Hao ambao hawakubali haraka mnatumia mbinu gani ili baadaye wapate hii injili kama ni nzuri?
Lakini kwanza lazima tukubali kwamba, na sisi tunakubali kwamba nchi zote hazianzii kwa sehemu moja. Kuna nchi ambazo zimeendelea, kuna nchi ambazo zina uwezo zaidi, kuna nchi ambazo wana matatizo makubwa zaidi kuliko plastiki.
Naam.
Kwa hiyo kila nchi ina safari yake, ambacho kinatupa moyo hasa kwa mfano ukitazama hizi nchi ambazo nimekuambia kama Afrika zaidi ya 12 zina sheria.
Naam.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba penye nia pana njia. Lakini ambazo bado hazijafika, ndio maana UNEP bado ni muhimu, kwa sababu inabidi tuendelee na tusikate tamaa na kutoa mifano kama nchi ambazo zimetoka Afrika zimeweza kuzuia kutumia plastiki ili nchi nyingine zifuate. La pili, lazima tukubali pia kukataza matumizi ya plastiki inahusiana pia na siasa, na kila nchi ukuu wa siasa unatofautiana na nyingine na uchumi. Wengine wanasema okay, kama mnasema ni zuie plastiki, je, utanipa nini ili wananchi wangu au watalii waweze kutumia? Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo tunatazama. Kwa mfano Bangladesh wamerudi kwenye utamaduni wao wa kutumia majani ya mgomba, kuweka wali kwenye majani ya mgomba badala ya kuweka kwenye plastiki. Kwa hiyo kuna nchi nyingi sana hata hapa Afrika wana migomba. Kwa hiyo vitu kama hivyo kuonyesha jinsi gani zinawezekana inasaidia.
Naam. Kuna watu ambao hutoa hamasa kuhusiana na kulinda mazingira kwa mfano, na kumekuwa na viwango mbalimbali, watoto wa shule kutokea watoto hata wa miaka 6 wanakuwa mabalozi wa kutetea haki za mazingira na mambo kama hayo. Sasa mnafanyaje kuhakikisha kwamba pengine hiyo hamasa isifike tu kwa kiwango fulani, pengine watu wa miaka 40, na baada ya hapo, unajua mi nafikiria inaweza kuwa vizuri sana ukipata babu wa miaka 80 pia anasema kwamba yeye ni balozi wa mazingira. Mnafanyaje ili kuweka haya matapo yote ya watu bila kujali umri, mpate watu kiasi kikubwa kwamba wanakuwa mashabiki wa masuala ya mazingira?
Kwanza hatubagui kuhusu umri. Kwa hiyo tunakaribisha watu wenye miaka 80 hata wenye miaka 6 kuhamasisha hizi shughuli za mazingira. Tunafanyaje? Ukitazama UNEP, mara moja kila baada ya miaka miwili tunakuwa na mkutano ambao mara nyingi unafanyikia hapa Nairobi, unaitwa United Nations Environment Assembly. Na kwenye huo mkutano UNEA kunakuwa na vikundi vya wanajamii ambavyo wanakuja na wanakuwa na sauti kwenye meza ya kuongea, lakini sio tu kuongea na kujiunga mkono na sisi kusema jinsi gani tunaweza tukaendelea pamoja. Kwa hiyo kuna la vijana, kuna la kina mama na wazee, mpaka watu wa makanisa kwa mfano au wa masikitini wapo pia. Kwa hiyo ni jumuiya yote tunahamasisha, hatubagui kuhusu amri. Kwenye nchi tofauti, kwa mfano, tuna mabalozi ambao ni wazee sana. Tuna viongozi serikalini au hata kwenye vijiji ambao wanahamasisha shughuli za mazingira. Kwa hiyo kwa kweli jambo la mazingira ni la kila mtu.
Naam.
Yeah. Sio tu la mzee, la kijana au vijana wa zamani kama sisi.
Vijana wa zamani. Na kuna hili swala la baadhi wa Tanzania wanaita tabia nchi, lakini mimi nitasema mabadiliko ya anga kwa namna fulani. Ni mjadala baadaye wa lugha, lakini watu wanaelewa, manake siku hizi kuna mabadiliko hayo na maisha yanazidi kubadilika. Lakini pia je, watu kwa jumla ama wananchi wanaelewa haya mabadiliko ambayo yanatokea ya anga ambayo yanabadilisha kabisa maisha yao? Wakati mwingine unapata kuna mvua na vitu kama hivyo. Unasemaje kuhusiana na hiyo dhana kwa umma?
Unajua, ni swali zuri sana Paul. Umeongelea kuhusu watu wanaelewa. Mimi na wewe na ndugu zetu wengi tunaweza tukasema hii ni kwa sababu ya mabadiliko ya anga, mabadiliko ya hewa. Kitu ambacho kila nikisafiri napenda sana kwenda vijijini popote pale duniani. Na nimejifunza mtu anaweza asiseme kwamba hii ni kwa sababu ya mabadiliko ya hewa, lakini anaweza akasema huu mto babu yangu, bibi yangu, mama yangu alikuwa anachota maji, lakini sasa hivi maji yamekauka au mvua haiji. Kwa hiyo kitu ambacho tunajifunza kwanza ni muhimu sana kujishusha na kujaribu kuelewa mabadiliko ya hewa yana maana gani kwa jamii tofauti.
Naam.
Kwa hiyo watu wanaelewa, lakini inabidi pia tuendelee pamoja na serikali na jumuiya yote kwa ujumla kusema ni jinsi gani tunaweza tukaendelea kuelimisha kwamba kama mto hauna maji, labda ni kwa sababu sehemu nyingine wamekata mti.
Naam.
Changamoto bado ipo, lakini kwa upande wa kimataifa watu wameelewa zaidi. Ukienda kwenye nchi, kwa sababu karibu nchi zote sasa hivi nyingi zime sign Paris Climate Agreement. Kwa hiyo wanaweka mipango na ya kuzuia kwa mfano kutokukata miti au kupanda miti hata hapa Kenya.
Naam.
Lakini ukishuka chini kwa jamii bado tuna kazi nyingi sana ya kufanya.
Lakini ndio nauliza, manake kila mahali kwa nafikiria inahitaji juhudi zaidi. Sasa ndio nauliza, je, unafikiria mnahitaji fedha zaidi kwa kutoa hamasa kuhusiana na hilo, kwa sababu inatakiwa mfike mahali kama Turkana kule ndani, uende Tanzania ufike Mtwara, uende Afrika Kusini tafute kona nyingine ambayo ni ndani sana kule vijijini kabisa, kueleza watu kuhusiana na masuala haya. Unafikiria fedha ambazo zinatolewa kwa shughuli kama hizo zinatakiwa kuongezwa ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa kwa maana ya usafiri na kadhalika, ama mmetosheka tu?
Kutosheka tujatosheka, kwa sababu ndio maana tunapambana.
Naam.
Lakini lazima pia tukumbuke pesa ni kitu kimoja, lakini pia kupanda miti kama ni kijijini au ni Turkana, kwa mfano kuna wafungwa badala ya kukaa ndani kujenga nyumba, kazi yao ni kupanda miti. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo havihitaji pesa, hiyo inahitaji mikakati tofauti.
Naam. Ndio.
Kiduniani ukisema je, tunahitaji pesa, tunahitaji pesa nyingi kwa sababu tatizo ni kubwa sana. Ni kubwa sana na linaathiri kila sehemu ya dunia hii.
Naam.
Kwa hiyo pesa hazitoshi kwa sababu changamoto ni kubwa sana. Lakini swala la muhimu na la msingi ni kusema je, kuna vitu ambavyo tunaweza tukafanya ambavyo havihitaji pesa, kama ni kupanda mti au kutokukata mti au kupanda majani au kupanda maua kwa mfano.
Naam.
Kwa hiyo lazima tuweke nguvu zote pamoja, lakini pesa tutaendelea kutafuta.
Naam. Naambiwa kuna simu. Halo.
Halo, habari?
Salama kabisa. Ni nani na unapiga kutoka wapi?
Naitwa Charles Nyamohanga kutoka Isibania.
Isibania, maeneo ya Migori karibu na Tanzania.
Sasa kuna mlima hapo unaitwa Taragwiti.
Naam.
Ulikuwa huu mlima huu wenyewe umepandwa miti na serikali, lakini watu kuna maafisa wa forest wamekata miti, wanauza, wamemaliza.
Naam. Na sasa wajua
Sasa tuna kama ni tree cover tutaifanyaje?
Naam, waziri wa serikali hayuko kujibu hilo kuthibitisha, lakini nafikiria Bi Msuya utazungumzia swala la ukataji wa miti. Manake anasema kuna miti imekatwa katika sehemu fulani. Najua huwezi kujibu manake hutoki katika sehemu hiyo, lakini unasemaje kuhusiana na hili swala la miti kukatwa?
Kwetu sisi kwa UNEP tunahamasisha watu kwanza kupanda miti sana.
Naam.
Umeongelea mabadiliko ya hali ya hewa inatokana pia kwa kukata miti.
Naam.
Na pia tunashauri kwa sababu sisi ni Umoja wa Mataifa na Wote wanachama wa Umoja wa Mataifa ni nchi.
Naam.
Kwa hiyo nguvu zetu kama kaka aliyepiga simu kwenda na kusema lazima kifanyike hiki na hiki hazipo. Tunategemea nia na ya serikali na wanajamii kufanya hivyo.
Naam.
Kwa hiyo kukata miti kwa kweli si kitu kizuri kwa hali ya hewa, kwa bioanuwai sio vizuri, lakini hata kwa sisi hewa ambayo tunapumua.
Naam. Naam.
Yeah. Lakini swali alilouliza nadhani Mheshimiwa Waziri.
Waziri Tobiko atalijibu swala hilo. Sasa tuko katika hali ya kumalizia malizia. Mwaka huu mlikuwa mmepanga mikutano mingi, labda unaweza kuelezea tu mlikuwa mnapanga mikutano ipi baadaye? Najua COVID itakwisha ama itapungua na mtaendelea. Je, kulikuwa na mipango ingine kuhusiana na hili swala la mazingira?
Mwaka huu kwa kweli ulivyoanza mwezi wa kwanza tulisema mwaka huu ni muhimu sana kwa bioanuwai.
Naam.
Na kulikuwa kuna mikutano mikubwa ambayo ilikuwa inafanyika nje ya Kenya lakini ya kimataifa.
Naam.
Ya bioanuwai ilikuwa ifanyike China, ya mabadiliko ya hewa ilikuwa ifanyike Glasgow. Mikutano yote hiyo kwa sababu ya corona imeahirishwa mpaka mwaka ujao.
Naam.
Hapa kwa UNEP Nairobi pia tulikuwa tuna mikutano sio mikubwa sana kama ambao tunakuaga nao kama UNEA, lakini yote hiyo mingi yao tunafanya sasa hivi kwenye kompyuta.
Naam.
Mingine midogo midogo serikali zenyewe ambao walikuwa waje kwenye mkutano wameihairisha mpaka mwaka ujao. Kwa hiyo tunaomba Mungu na tunategemea baada ya ili janga la virusi vya corona kupungua na kuisha tuendelee, lakini kwa sasa hivi UNEP bado imefunguliwa, tunafanya kazi, tunafanyia kazi kutokea nyumbani, lakini kazi kama kawaida.
Naam, hoja yako ya mwisho.
Kwanza kwa mwaka huu, kwa sababu ni mwaka wa bioanuwai, napenda tu kuwahisi ndugu jamaa wanaosikiliza kwamba tuko pamoja na kila mtu anaweza kufanya tofauti kwenye mazingira kwa kupanda mti. Ukisherehekea kwa mfano siku ya kuzaliwa, unaweza ukala keki, lakini pia unaweza ukapanda mti mmoja au ya miaka yako. La pili ni kusema kwamba sisi Umoja wa Mataifa tuko pamoja na wananchi, wanajumuiya na serikali, na tutaendelea kufanya kazi kama kawaida. Tunaangalia pia na mifano ambayo inafanyika vizuri kutokea vijijini kwa asili, kuona ni jinsi gani tunaweza tukaileta juu. Na la tatu ni kuwashukuru na kuwapa pole watu walioathirika na janga la virusi vya korona. Tuko pamoja na tuna mko kwenye mawazo yetu. Asante.
Naam, asante sana. Huyu amekuwa ni Bi Joyce Msuya ambaye ni naibu mkurugenzi wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira. Tumejadili masuala kadha kuhusiana na namna shirika hilo linavyofanya kazi na serikali mbalimbali kote duniani. Vile vile kumekuwa na mchangiaji ambaye ametoa hoja zake kutoka maeneo hayo ya Migori. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Kipindi kijacho ni taarifa ya KTN Leo Wikendi.